Leo tuko nje huku Germany baridi ni mob, so nafunga gari hapa niende shopping kiasi. Ah, good. Ah, sasa tuko breakfast. Huku Deutschland tunachapa tu na mvua hapa. Ndio kutoka shopping kiasi, kwa nimeenda hizi vitu kwa nyumba, hizi mapepa, so nataka kuzitoa, hata sina key, alafu niwapigie story. Unajua mimi ni mtu wa story. Kifika kwa story mimi sichezangi. Story lazima nitawapigia reality ya huku Deutschland. Yeah? Nachapia story na wachanua. Nimetoka shopping. Mizigo ni mingi, masaa ndio machache. Na kuna freeze, mnacheki. Snow imeanza kumwagika. So kama Deutschland jua, wewe ndio plumber, wewe ndio carpenter, wewe ndio mtu wa choo, wewe ni fundi. Eh? So kama huku ujue hizo vitu zote utakuwa unafanya. Nitashikaje kamera? Siku nitashikaje? Nasumbua. Mnaniona kweli? So kujanga GERMANY jua hizo vitu zote utafanya, na si ati ni kazi. Unaoda kitanda inakuja iko kwa box. Unaoda kabati ikuje inakam na box, so inabidi ni wewe ufungue hiyo box ujiunganishie kila kitu. Naambia GERMANY ilipatianga character development. So lazima ujue kila kitu ukioda online inakam kwa box. Umeenda online, umeangalia kitanda vizuri, ikakufurahisha, ukasema hii kitanda imenibamba, so nataka kununua. So ukioda au si wa delivery wakikam, kitanda imewekwa kwa box pieces, as in mguu iko kando, si ati ni mguu, mbao iko kando, iko kando, iko kando, hii kitu ni ya center bado iko kando, vijiti like 52 vijiti, so lazima tena uunganishe wewe mwenyewe. Kitamaliza kuunganisha ushakuwa carpenter. GERMANY imenifundisha mambo. Then nikahamia nyumba haina kitchen juu ilikuwa cheap kiasi rent. Nyumba yenye iko na already made kitchen ni expensive than yenye haina kitchen ama balcony. So nikapata iko na balcony but haina kitchen. So nikaamua ninunue kitchen. Nikasema sasa itakuja nikamesha tu vizuri, nikaona hapa ni 120, hapa ni 150, hapa ni 7. Nikaenda online nikatafuta kitchen mzuri yenye inanibamba. Nikajua sasa ikikam itakam kama iko ready made and then tu ni sunde hapo jikoni. Acha mbao zikuje za flat chini. Majamaa wakakuja wakanidropia hapo kwa mlango. So najiuliza kwani nimenunua kitchen ama nimenunua mbao? So lazima tena uweke hapo uanze kufollow instruction one by one. Na si ati ni instruction unaelewa, imeandikwa tu 1 2 3 4 na mbao 36 times 7. So ni wewe unaunganisha mwenyewe, uunganishe vizuri mpaka ikuwe kitchen. Nikang'ang'ana nayo. Nikachapa hiyo kazi vizuri. Sasa kitchen yangu ni mzuri. Nitawapigia picha kama nitaenda kwa nyumba mapema. So nitawaonyesha. And then kuna lights, stima. Kuita msee wa stima huku, electrician, lazima ulipe €200 ama €100. So ni pesa mingi sana. So inabidi wewe mwenyewe umegoogle, umeenda YouTube, umeangalia venye msee fix lights, bulb. Kama jana nimekuwa busy naunganisha bulb kwa nyumba. Hizo picha nitawekea hapa mcheki hizo ma video. Nikaunganisha vizuri hizo ma bulb. Sasa iko sawa. Sasa inawaka vizuri. Nini nyingine yenye nilijifanyia mwenyewe kupaka rangi. Nilijua manze kupaka rangi na siku moja. Ibidi nime Google, nimepigia wasee Kenya nikamwambia una mixing nini na nini na nini. Nikaenda nikanunua rangi. Hiyo rangi ya white. Kumbe ati hiyo rangi ya white haimatch za huku. Sijui lazima tena ununue sijui nini uende wapi. Nikaenda shop inaitwa sijui ni Poco ama ni wapi. Kuna shop huko inaitwa Poco. Nauza vitanda nini, viti, rangi, kila kitu. Nikanunua rangi, kuja nikapaka. Sasa nilikuwa nahama.
Kapaka rangi vizuri. Hey, nyumba ina shine. Landlord alikuja akaniambia, "Hey buda, hii si rangi ya white. Hii rangi si yenye hii nyumba." So lazima tena ugoogle. Unakuwa carpenter, electrician, so kupaka rangi, but lazima ugoogle ujue hii rangi na hii haziingiani ama hii na hii zinaingiana. So lazima ujipange kuja huku. As mwanaume lazima ujue hizi vitu zote, lazima ufix kila kitu kwa nyumba. Ufix mpaka inaitwangaje? Oven, back oven, back oven, back oven ni nini na English? Sema tu oven ni ya kupika, lazima ujifixie kwa nyumba, ufanye kila kitu as a man. So Germany inakufunza kuwa kila kitu kidogo tu kuwe pilot. Ingekuwa na manyo ya pilot, wanaume huko nini wangekuwa pilot. And then kama nilikwambia, kama umeoa mzungu, unexpected wewe ni Mwafrika, unajua kila kitu, so lazima ufanye. Bila kufanya ni vita. Eh, na ndugu mtajipikia ukiwa mzungu, utajipikia, uoshe vyombo, umuoshe underwear, kila kitu. So unakuwa mpaka mtu wa kuosha nyumba, mama wa kufua. Germany itakufundisha maneno. Huku pia unakuwa mechanic. Gari yako ikispoil, si must peleka nini mechanic, lazima kwanza kuangalia shida ni nini first. Ukishamaliza sasa ndio upeleke mechanic kama ni ile kitu ngumu sana. So kitu kama wiper ikiharibika, kilo imeingia, ikiharibika, ikiharibika, gari ikiharibika, lazima upelekee kwanza uchunguze vizuri. Ukishachunguza vizuri, kama ni kitu unaweza jitengenezea, unachukua fix, una fix hapo, and then unapeleka kwa garage kama ni kitu ngumu yenye huwezi ya kufunguka ndani. So lazima ukuwe mechanic, plumber, electrician. Germany inakufundishanga vitu mingi sana. So mkuje huku mjifundishe vitu mingi. Huku si mchezo, utafanya kazi kama mbwa. Si niliwaambia? Kama una house building tena, kama una house building niliwaambia utafanya kazi kama mbwa. So huku ni Germany na kila kitu iko poa. Inakufundisha kuwa mwanaume. Unajua kwa Kenya unakuanga lazy lazy, so inakufundisha kuwa mwanaume. So mjipange, mkikuja huku mjue ni hivi na hivi. So I'll see you on the next one. So acha nionyeshe video zenye nilichukua hapo juzi.